Amani ya Mungu na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe kwa kila mtazamaji wa kipindi hiki. Ni mimi msimulizi wako, mhubiri wako, kiatu chako, Saidi Mwaipopo au maarufu kama Mwaipopo kutoka Dar es Salaam. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia, kunipa afya na kusali Ijumaa nyuma ya imamu na kwa muda aliyotaka Mungu. Na sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata sunna za mtume mpaka siku ya Kiyama. Namuomba Mwenyezi Mungu awajalie Waislamu wote wanaonisikiliza na mimi ninayesema, saumu zetu tutakazoanza kufunga hivi karibuni, Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu, atusamee makosa yetu na atujalie tuwe wema na wacha Mungu ili tuvuke salama katika daraja la dunia. Na naomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa mtu yote niliyemkwaza na aliyenikwaza, inshallah nasamehe, kwa sababu ni kipindi cha kusameheana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nitazungumzia hili swala. Jana nimezungumza kuwa Chadema ina mifumo ya udini. Sasa tatizo wenzetu baadhi, sio wote, baadhi ya Wakristo wanapenda vibaya, na kupenda kwa namna ni hatari. Hata mke ukimpenda namna hiyo au mtoto, uwezo ukawa ukajenga familia nzuri. Unapoletewa malalamiko na watu wa nje kwamba mwanao ni kibaka, usikatae, fanya uchunguzi. Hata kama unampenda, fanya uchunguzi. Kama ana tabia hizo, basi mwite mkanye. Sasa mimi ninaposema Chadema ina mifumo ya udini, msipende kuwa mnakataa, mnabisha, mnatukana watu, lakini kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani tunakwenda kesho kutwa, mimi nawasamehe. Hata mkitukana mimi nawasamehe, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Chadema ni chama ambacho kinatengeneza misingi ya udini na kinatengeneza udini wa wazi. Waislamu ndani ya Chadema wanajipendekeza, na msitufanye Waislamu ni mabubusa. Jana alikwenda askofu wakati mnazindua mtandao wenu wa Tone Tutone, amesimama askofu yule Mnyakyusa mwenzangu yule, akasema, akawataja maaskofu tu kwamba ndio waliopigania uhuru wa nchi za Afrika. Kamtaja askofu wa Kenya tena kama alivyofanya Tundu Lissu, kamtaja Tutu wa South Africa, kamtaja askofu sijui wa Kongo kama sikosei na Tanzania. Hivi kweli naingia akilini Tanzania pakuwa na mashehe, wakati Tanzania 90% wapigania uhuru wa nchi walikuwa ni Waislamu na wameacha athari kubwa na historia iko wazi, na Nyerere alilikubali na nyinyi mnajua, lakini kwa kutaka kupoteza historia na kuwafanya Waislamu daraja la pili ndio mnatamka hivyo, na bahati mbaya Waislamu wamekaa kimya. Wewe askofu na wewe Tundu Lissu, mwaka juzi wakati wa Mwalimu Pombe Magufuli yupo, wewe ukutembea na Sheikh Ponda? Ponda sio shehe? Hakukusifu Ponda na ukamsifu kasema Ponda ni shehe mkweli. Leo hii Ponda amekuwa sio shehe. Angalieni hawa watu zipata na fadhila. Sasa haya ndio tunayowaambia Waislamu wenzetu, nyinyi wakuangalieni kwa jicho la mbali. Niliposema udini, si kwamba hata Wakristo wote wanaunga mkono udini. Wako Wakristo wana maarifa ya kufikiri, hawaungi mkono udini. Nikasema hivi, angalia mfumo mliopanga. Katibu mkuu ni Mkristo, mwenyekiti ni Mkristo na makamu mwenyekiti Mkristo. Utatu huo mtaka vyeo, sio utatu mtakatifu, utatu mtaka vyeo. Nikisema mtakatifu utakuwa unakosea radhi Ukristo. Huo ni utatu mtaka vyeo. Ukija ndani ya CCM, Samia Suluhu Hassan ni Muislamu ambaye ni mwenyekiti wa chama. Katibu mkuu wake ni Mkristo tena Mkatoliki safi, Emmanuel Nchimbi, dokta, anaipata sakramenti kila Jumapili kanisani, anakomunika kila weekend Jumapili kanisani. Sasa utasema watu wana udini? Ukiangalia ndani ya serikali yetu, Waislamu na Wakristo wote wako sehemu moja, wanafanya kazi ofisi moja, hawabaguani. Kwa hiyo ukifanyika udini huku kwa serikali ni utashi wa mtu, nyinyi ni mipango mna injinia toka juu. Yaani nazungumza ukweli kabisa na Mungu atusamehe. Mbegu mnaoipanda watu wa Chadema itakuja kukuathirini baadaye. Na tunaposema udini ni vitu viko wazi. Mfano, jana wakati mnafungua Tone Tutone, huyu mama ngoja wamweke mumsikie, kazungumza wazi. Yeye mama anatokea kanisani, ni kiongozi wa kanisani na alikuwa diwani mstaafu, na akasema kama mtaendelea na huo mpango, anao uwezo wa kwenda atakwenda akawashawishi wakina dada wa Kikristo ndani ya kanisa wamuunge mkono kuchangia Chadema. Hivi bado mnasubiri nini ndugu zangu? Wakristo mnaotaka haki hii hamuioni? Waislamu hivi haya hamuioni?
Mnaacha sisi tunadhalilishwa kwa sababu ya kusema ukweli huu, na Waislamu mnachangia ujinga huu. Hivi haya mambo yangefanywa na CUF au yangefanywa na Waislamu, mfumo wa chama cha namna hii, nyinyi Wakristo mngekubali? Sasa tuzungumze ule ukweli. Mambo haya yangefanywa na Waislamu wakaandaa chama chenye mfumo wa namna hii, nyinyi mngekubali? Sasa acheni mapenzi ambayo yana maana. Mtu mmoja akakurupuka akasema, Mwaipopo unaonekana unamtetea Samia kwa sababu Muislamu mwenzako. Angalia akili za ajabu hizi. Mimi nimtetee Samia? Hivi kwa akili zako mimi naweza nikamtetea Samia? Samia anatetewa na watu. Hivi wewe kweli rais, mtu rais naweza kumtetea mimi? Angalia ni hao watu wanaweza kufikiri. Samia ana watu wake wanaomtetea. Tena sio anatetewa, Samia anajitetea yeye mwenyewe. Na ndio maana kawa rais mpaka kesho. Ana vyombo vya watu wenye akili nyingi sana. Na Samia unamtetea kwa mambo ya udini, ya ili amsaidie nini? Rais Samia umtetee kwa mfumo wa udini, itakuwa ni akili. Akasema wao Wakristo nao wakianza hivyo udini utampa tabu sana rais. Huyo ana akili kweli? Wako Wakristo ndani ya CCM wanakula mpaka wanasaza. Wataacha sehemu wanayokula waje kwenye njaa. Ndani ya serikali na CCM yake wako Wakristo kina Emmanuel Nchimbi hao, au sio bwana? Kina mbunge gani? Kina Wasira hao, Kina profesa nani yule, profesa bingwa yule, mawaziri hao wako humo, kina January Makamba hao wako Wakristo chungu mzima ndani ya CCM wanakula na kusaza, na hawana shida ya udini kwa sababu wanashiba na wana akili na wamekwenda shule. Sasa wataikimbiaje sehemu wanayopata riziki? Angalieni haya mambo. Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba mimi namtetea Samia kwamba Muislamu mwenzangu wala yaingia akilini. Rais Samia anajitetea mwenyewe kwa kazi anazozifanya za nchi, wala hatumikii dini. Lakini nyinyi mnaonekana kwamba mna udini. Mmoja akasema wewe umesema walimtoa nani yule naibu katibu mkuu Salum Mwalimu, mbona wamempa Mzanzibari? Wewe acha kuchezea watu. Hivi uwezo wa Salum Mwalimu na Mzanzibari mliompa naibu katibu mkuu utakuwa ni sawa? Unajua tunaposema mambo ya udini, usifikiri mtu anavyoweka udini hawezi kuweka watu wa dini nyingine. Anawapa nafasi, lakini si nafasi zenye maamuzi. La kwanza. La pili, anachagua watu ambao hawana uwezo. Uwezo wa Salum Mwalimu na uwezo wa huyu katibu, naibu katibu mkuu wa sasa wa Zanzibar. Wallahi Salum Mwalimu alikuwa ni very bright. Ana uwezo mkubwa wa kusema na kufikiri na kushawishi. Kwa hiyo walichoona viongozi wa Chadema kwamba Salum Mwalimu ni Muislamu, ana uwezo, atakuwa anaonekana yeye, sisi hatuonekani, tutaonekana si magalasa. Wakachagua galasa lingine la Kiislamu wakaweka pale, wakasema huyu ndio naibu katibu mkuu, ili kuwadanganya Waislamu. Kwa nini hamkumwacha Salum Mwalimu? Mbona Mnyika mmemwacha? Udini. Angalieni safu nzima. Yule mzee aliyekuwa mwenyekiti wa wazee, kama mnakumbuka ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote, yule mzee wa Chadema alikuwa kwenye baraza la wazee, aliwahi kusema maneno mabaya makali sana kuhusu kuwasemea Waislamu. Chadema wamemnyima tena nafasi, wakamwambia hatukupi nafasi. Wakaona huyu kumbe ana dini, wamepiga chini. Yule mzee wa Kizanzibari, mbona mmemtoa? Kama kweli nyinyi wa kweli. Sasa hebu msikilizeni huyu mama anavyoeleza yeye mwenyewe, sio mimi. Msikilizeni huyu mama wa Kikristo anavyojieleza kwamba kumbe kanisani wako kina mama wa Chadema wataenda kawaombe wachangie Chadema. Hivi ukiona msikiti unachangia chama, kile chama kitakuwa cha nani? Msikiti uchangie chama, chama cha nani? Hebu msikilize huyu mama.
Sana. Kwa majina naitwa Anna Kajigiri, ni mwanachadema kindakindaki na pia ni mheshimiwa diwani mstaafu kupitia jimbo langu la Kibamba. Katika uhamasishaji kwenye makundi nina jukumu kubwa moja. Bahati nzuri kama ulivyosema ni kwamba mimi ni mama na pia ni kiongozi kwenye makundi tofauti tofauti, na pia ni kiongozi kwenye huduma za makanisa au kanisa langu ninaloabudu.
Kwenye mitaa ni kiongozi, kwenye kanisa ni kiongozi. Kwa hiyo nina wamama wengi ambao wako nyuma yangu na ambao wale wamama wanatamani sana sana waone mabadiliko kupitia chama chetu cha Chadema. Mimi nimekuwa Chadema miaka mingi, hadi jina wengine hata hawajuagi jina langu, wanajua tu mama Chadema. Kwa hiyo ndio kipindi sasa cha kuwathibitishia wanachadema wangu kupeleka taarifa hizi njema ili waweze kutuchangia, ili waweze kukombolewa kupitia chama chetu hiki, na pia kuwatia moyo viongozi wetu ambao wamepata dhahama kubwa sana kupitia hiki chama. Kwa hiyo sasa tukiwachangia na sisi tukiwahamasisha wamama huko mitaani, hao viongozi wetu tutakuwa tunawatia moyo kusonga.
Asante. Wakati huo huo, samahani, wakati huo huo Mheshimiwa John John Mnyika, katibu mkuu wa chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anawasili kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Mnyika anawasili kwenye ukumbi huu. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, mambo unaweza kaendelea.
Amen. Kwa hiyo jukumu langu kubwa.
Nafikiri mmemsikia huyu mama, eh? Mmemsikia. Sasa nimjibu kaka yangu mzee wangu Slaa, naona anazeeka vibaya. Slaa ametoka amefuga na suna ndefu. Katoka jela na suna, sijui mlimuona. Huyu mzee anazeeka vibaya wallahi. Jana anasema napigana na sheria mbovu za serikali, na ndio maana naungana na Chadema, ile no reform ndio hii naenda kuungana nao nianzishe no election. Lakini muulize Slaa, hizi sheria mbovu si ndio zilizokupa ubalozi wewe? Slaa baba yangu, baba mzee Slaa, sheria mbovu ndio zilizokupa wewe ubalozi, ukaenda kula bata Ulaya, ukanenepa wewe na mkeo na watoto, umerudi unang'aa, umeiva kwa ajili ya sheria mbovu. Ungekataa. Sheria mbovu ndio zilizokupitisha wewe kuwa mbunge. Sheria mbovu ndio zimesajili chama chako cha Chadema. Sasa mimi nakushangaa unapozungumza mbovu. Mbovu kwenye maslahi ya wenzio, kwenye maslahi yako zinakuwa nzuri. Sasa acheni siasa za namna nyie, mtawachezesha. Kwa hiyo mnawadanganya watu wajinga. Yaani neema iwe kwa kwako tu, kwa wenzako ikiwa neema mbaya. Sasa hatuwezi kuendesha serikali namna hiyo. Alafu Slaa mzee wangu, mimi nashindwa hata kuelewa watu wa Chadema. Ni watu wa ajabu, ni watu vigeugeu. Mara leo kenge, kesho mamba. Ni watu gani? Slaa ulisema wewe Chadema haifai, ina watu wa hovyo. Si ndio wewe? Chadema wakati Slaa huyu nani huyu mwenyekiti wa Chadema amepigwa bunduki wakati ule, wewe ulipongeza kupigwa kwake. Wewe uliondoka, Chadema iko kwenye uwanja wa mazoezi, uwanja wa vita, ukaondoka ukaikataa. Sasa nashangaa tena leo unarudi na Chadema wanakushangilia huku wanapiga makofi, wanakata na viuno. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Hiki Chadema kina watu kweli wasomi? Hawa ndio wasomi? Hawa ndio wasomi? Hiyo ya kwanza hoja. Na mjibu hoja, msitoe matusi. Mjibu hoja. Mwingine akasema wewe Mwaipopo una akili, una adabu, watu wanakosa ajira. Angalieni mtu ana akili kweli. Hivi kwa akili yako kuna serikali duniani inatoa ajira? Kazi ya serikali sio kuajiri watu. Wewe kama unasoma uajiriwe, hakuna ajira. Yaani kama unasomesha mtoto wako na wewe umekwenda kusoma eti ili uje uajiriwe, hamna ajira hiyo, imekula kwako baba. Na hii sio mfumo wa Tanzania, hata Ulaya. Nenda Nigeria ukaone watu wanavyosota. Nenda Kenya hapo, nenda Uganda. We na ni ushamba, watu wengi hamtembei. Punguzeni ushamba na ulimbukeni wa kielimu, ulimbukeni wa maisha. Serikali Tanzania nzima, nchi nzima hii, waajiriwa walioko ndani ya serikali hata milioni 1 hawafiki. Milioni 1 hawafiki. Waajiriwa wote wa serikali milioni hawafiki. Sasa wewe umemaliza kwa chuo chako cha ualimu, unataka ajira. Mwingine amaliza degree yake sio nini, anataka ajira. Fanya utafiti, sio walimu tu nchi hii. Wapo madaktari wamemaliza chuo cha udaktari. Wallahi wapo chungu nzima hawana ajira.
Wapo mafamasia chungu mzima hawana ajira. Wapo watu matechnician hawana ajira. Wapo sio Tanzania tu. Huwezi kuajiri kila anayemaliza chuo. Hiyo nchi itakuwa inabeba ajira watu, itaajiri wangapi? Nenda kajiajiri. Umemaliza diploma ya ualimu, jengeni shule private, msomeshe watu, wekeni tuition. Nendeni kwenye private school, mashule yapo. Kwa lazima ajiriwe na serikali? Kuna vitu ambavyo mnaionea bure serikali. Hatusemi msiajiriwe, mnayo haki ya kuajiriwa, lakini itaajiri wangapi serikali? Haya ni mawazo ya hovyo kabisa haya. Ndio mawazo ya msomi haya. Msomi na mawazo haya, ala saba naye awaze nini? Hiyo Chadema yenu ikishika utawala wa nchi ndio itaajiri kila mtu. Itapata wapi yako? Itaweka wapi waajiriwa? Ili waje wafanye nini? Kwa hiyo hiyo hoja yako nimekujibu. Unaonekana wewe shule hamna, ni wale watu walikuwa naiba mitihani ndio wanasema wamesoma. Labda nimalizie na kuhusu Chadema. Chadema imekuwa ni chama cha lawama, sio chama cha kusema kitu wafanye nini wa Tanzania. Mimi toka nimfahamu Chadema sijaona sera yenu, hamna sera. Mimi nilitamani jana katika hiyo tone tutone mzungumze kwamba tukipata serikali tutafanya hivi. Naona kazi yenu ni kulalamika na kutia huruma kwa watu. Kulalamika na kutia huruma kwa watu. Sasa chama kikubwa kama Chadema kazi yake ni kulalamika? Elezeni, sisi tukipata nchi tutaanzia hapa, tutacheza mpira hivi, tutatoa pasi huku, baadaye atachukua Tundu Lissu, atarudisha kwa Mbowe, atapiga huku John Mnyika, atapiga kati, nani anapiga goli? Hamtuelezi. Mnakaa tu, oh, nchi hii ilipasa tuwe hivi, ilipaswa wewe familia yako inakushinda. Utaweza kuongoza nchi? Una familia watoto watatu unachemka, utaweza kuongoza nchi yenye watu milioni 80? Chama cha Demokrasia kimeshindwa kutengeneza uchumi mpaka kinaomba sadaka kama dini. Utaweza ukipewa nchi utaomba sadaka? Hiyo tone tutone si sadaka hiyo. Hiyo sadaka itifaa tufanye sisi watu wa dini. Nyinyi mnakwenda Ulaya, mna marafiki, mnashindwa kuomba misaada huko, mnakuja kuchangisha watu shilingi 2 3 hizo hizo walizofanyia wepesi na serikali yao hii mnaweza kishenzi, mnataka na zenyewe mchukue. Alafu nyinyi mnaomba sadaka, mchangiwe tone tutone, mmevaa tai safi, mmeenda kunyoa nywele kwenye masaluni ya gharama, mnakuja na magari ya kitajiri, mnalala Oysterbay, Mbezi Beach, mnawaomba tone tutone, watu wanakaa Mbagala, Kiburugwa, Kigilagila, kwa mfuga mbwa Manzese ndio mnawaomba. Hivi ni akili kweli? Mmekuwa wabunge miaka 10, hakuna hata hoja moja mnatuambia mliofanyia Tanzania. Leo mnakuja kuchukua na hivi vidogo mnachukua. Tuseme la ukweli. Na mimi nashangaa Tanzania ni watu wajinga sana. Na mnaochezea Tanzania ni wajinga kweli. Situmii lugha ya wapumbavu, ni wajinga. Wewe naibu mwenyekiti ulikuwa mbunge. Tundu Lissu ulikuwa mbunge. Mnyika ulikuwa mbunge. Huo utatu mtakatifu, utatu mtakavitu. Wote mlikuwa wabunge. Wewe mama ulikuwa diwani. Wengine wewe Boni nani huyu? Wewe ulikuwa, wewe si ulikuwa meya? Wewe mzee wewe uliyevaa kadeti. Wewe ulikuwa meya. Haya tukuulizeni, mliofanya nini wa Tanzania? Mlishika Dar es Salaam nzima, mlishika halmashauri. Tunahitaji tupate laptop, tupate na kamera ili tuendeshe vipindi vitakavyosaidia kuonyesha ubovu na uhovyo wa baadhi ya watu wasiotakia nchi hii mambo mazuri. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Nakutakia mchana wenye heri na baraka, na nitakia usiku wenye usingizi mnono. Mungu awabariki sana na Mungu awape afya njema. Na wale watu wenye maradhi ya kisukari, maradhi ya tezi dume, maradhi ya vidonda vya tumbo, naomba sana usikilize nasaha zangu. Maradhi haya ukifanya mzaha yatapoteza viungo vyako. Usisubiri ukawa umekwisha ndio uende na uendelee kufanya dunia yako na dini yako iendelee kuipa heshima. Kwa kama kuna mtu ana matatizo hayo, tutampatia dawa zetu na atapona vizuri, atarecover. Dawa zetu sio za kutengeneza uswahilini. Hapana. Tunatoa sehemu yetu, sehemu mbali, Na nchi, umeona mbali sana na nchi, zinaingia humu zingine tunachanganya, yaani ukiona utafikiri imetoka Muhimbili dawa yetu. Hebu leta kidogo hiyo nani ile. Kwa hiyo nani moja inaonyesha. Dawa yetu mfano wake iko namna hiyo. Unaona ilivyokuwa package yake. Hii ni package kabisa. Tunashare na ndugu zetu kutoka Malaysia, Indonesia, China. Hivi inakuwa ya tembe. Tunatengeneza tembe, yaani tuna advance zaidi. Na wallahi ukitumia hii dawa kutwa mara tatu, bado unatumia kutwa mara mbili, sukari yote inakwisha, komoshi inamalika, utakula vyakula vyote, utakimbia mbio za usiku uwanjani na utaenjoy. Kama una vidonda vya tumbo, tuwahi tuone. Kwa hiyo mimi sitaki kusema mengi, mimi natoa huduma, sifanyi biashara. Niwashukuru sana, Mungu awabariki na Mungu ambariki rais wetu. Na Mungu namuomba sana Mwenyezi Mungu ampe maarifa ya Tundu Lissu na akili na amuonyeshe kwamba Tanzania inamuhusu hata yeye. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Bye bye.